Without marriage.
Si ndio?
Naambiaga si kama warasta, as soon as possible kwanza tunaweza.
Hey guys, welcome to our YouTube channel. We are the Tri Squared family. So the other Tri, it's not here. It's busy outside there. So we are the three of us, and for today, we're going to be having an exclusive discussion. So if you're new to this channel, just hit that subscribe button, turn on the post notification button. You get updated on each and every video that we'll be posting. So
Yeah, for today, guys,
We're going to be talking about the
courtship period before we get married. Well, unajua tunakaribia hiyo maisha ya marriage and all.
yeah.
So today we are going to engage our fellow youth to get to know their opinion and their views on the courtship length.
Yeah.
Kama yako so far, unaona unafaa ukae for how long before get into marriage with your partner?
Yangu ni 7. Kama ujisikika.
7 weeks ama 7 months ama 7 years.
7 years. Years.
Hey, kuna msee anaumia hapo lakini
Hey,
Years.
manze boy child, manze boy child.
Kama ujisikii. Kama
Yeah.
hapo you know.
ujisikizi.
Mimi nitago with my own opinion yenye ni kama mnajuana, you are ready to move on. Kama mnaelewana,
No, like the question is, mnajuana for how long ndo useme it's enough?
How many? How long? Ndio useme it's enough.
inaweza kuwa 6 months. Mi ndio nawaambia sina limit. Inaweza kuwa ni 7 years, inaweza kuwa
So hata mkipatana leo mwende date muongee enough, you're ready for it.
Hawa ni I fell in love within the first day.
Najua enye
Love at first sight.
si hivyo, si hivyo lakini yeah, ni lazima first
But it's okay, it's okay, it's okay. It's your view.
Sawa. It's yours.
day manze hezi make it.
Ni sawa. Ni sawa.
Unacheki na yako.
Well, for me, I'd go with
From about 5 to 7 years.
To 7. Yeah.
That's
like an enough time.
Ina make sense. Ya kujuana.
Unajua hii 6 months mtu anaweza kuwa anasafisha rada.
but okay, it's your view, right?
It's your view, sana yako.
Yeah, so guys, welcome and follow us as we go and engage with our fellow youths to get to know their own views about it.
Yeah. Tuko job. Ndio maana lazima we will have to engage them juu tuko job. Lazima tutasikiza. They are fellow youths.
Manze opinion.
Wako age yetu, tuko hapo the same, almost the same. So they have their different opinions and views. So we need them, we need to hear what they will be saying. So let's get to it. So tuko na hapa the gang, tuko nayo hapa.
The gang gang.
The gang, yes, we have the panel.
Yeah. Sisi ndo wale wasee.
Yeah. So kwa hii panel kwanza tutaacha wajiintroduce, then tuanze kuuliza views zao on how long should you date before you get married.
Uh-huh. Yeah, exactly.
So tuanze na hapa
Yeah.
social media page. Yeah.
Yo, yo.
Naitwa Uche Mgenje. Facebook zote zote tu hapo. Instagram pia. Hata nini zote.
Ting.
Hata kwanza tujue.
Si ndio? Ting ting. Yeah. Mimi ndio ule msee OG mwenyewe ama bas ndio mimi naitwa Kiaka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. The story.
Okay. Oh, I'm Charlene.
Alipaka nikiwa nimeshika microphone hata hivi.
I'm Lucy. I'm Lucy. IG mtanipata at auma_DSC. Yeah.
Sio light.
Social life.
I'm Yvonne.
Yes.
Yo, woza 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 woza.
Msanii wa wasanii.
Mimi ni ule boys wenu mtu nusu mtu nyani. Aya, jina kubwa labda nizungumze na babako. Aya. Mimi unaweza nipata pale hivyo Truth Carlos, IG, Instagram.
Mkia nyani, si ndio?
IG ndio Instagram, IG,
Yeah.
Usahau topic, usahau topic, usahau topic.
Facebook, YouTube unaweza nipata kwa Carlos Twitter. Check this out.
Alright.
Drop mic, umesahau ku drop mic.
Wait, Diana.
Ha?
Umesahau ku drop mic.
Yeah, I'm Diana. That's all.
Mic, umesahau ku drop mic.
Yeah.
Bro.
Sawa, ata edit.
Sio nani anaanzia topic? Sio ndo tuanzie, si ndio?
Ah, vipi? Yaani niko single kwa saa hii.
Asi ndio sichukue hiyo. Labda yako ako single.
Mimi naweza ongea hata swali ni?
Hadi hujauliza swali sana kwa
So nataka kila mtu anipe, tutaenda tu vile utajisikia.
Discussion, ni discussion.
It's a discussion.
Ni sawa.
Wewe utasema tu wewe kwa nini unataka miaka yenye unataka ama months zenye unataka kudate na kwa nini wewe unaona ikiwa poa before marriage, mwingine hivyo.
Yeah. Before marriage.
Sasa discussion.
Yeah.
So Tanga,
Yeah. Carlos will be first.
Yeah.
Sawa, si.
we have a new guest.
Okay.
So, welcome. Okay, welcome.
TY.
So,
For me, I would say, for me as a chick, I wouldn't know.
Why?
Because that's like, it's maybe an American dream. Also, you look at the white people and
So in short, una prefer boy aku determine dating life yako.
Atadetermine tu.
Oh,
Can I talk?
Yeah,
Yeah.
Can I talk? So, about dating, it depends.
Kizungumza bado.
Kuna wasee wanaweza date for 6 months and they get, utaona, you find that they build their marriages for so long, even 15 years.
Yeah.
There are people who go out for a date, they smash on that day and they live for long. Yeah?
Sababu
The noise, kuna kelele.
Wataedit.
Then kuna those people who get to date for long periods of time, like 7 years, they get married for 2 years and they divorce. So dating, it doesn't have any limit. In this generation, all we need to do, just find your right person. It doesn't matter how long. It doesn't matter how long you date. Kama you're compatible, you have a good chemistry, it's fine. Okay, something else.
Na flow.
There's something called the 90-day rule, which ni after 3 months, 3 months it's also the 90 days, sindio? So unampatia after the only the 90 days. You don't give him as a chile, mi naongea ka chick. You don't give him before the 90 days. And all these, through experience, they don't add up. They don't matter. So you find your guy, if you're compatible, if you agree to date for and then hadi it lasts
Eternity. Forever, yani, inshallah.
Yeah, but that's a good point.
Bado tulia tulia.
Opinion yako, Yvonne?
Yako.
Oh, personally, when it comes to dating, me naweza agree 2 years are enough. Within 2 years, you have gotten to know this person, you know the background. But it also depends. The majority of couples we've seen, they have dated 7 years now. Finally, hawaoani. But you can get others who may date 1 year and they marry because at least they have chemistry. But why date more than 3 years? You're all wasting each other's time. If you are serious with each other, with 2 years, mnafaa mjue we are heading somewhere ama hatu head anywhere.
Any points? Still, it's point.
Yeah.
And actually, even 6 months, it's enough time kujua if this person is a true person.
That's point.
6 months ni time mob sana.
By the way.
6 months. Kwani tunaambiana nini?
Ah, sasa ni suggestion tu, idea.
Kuna mtu anaweza sema 7 years is enough.
Wacha naweza ongea.
Yeah. Sasa sauti ya boy child speak.
Okay, now according to your topic, on my point of view, pia mi naweza sema ina depend na age yenye mtu yuko. Unacheki?
Yeah.
Eh?
Ah,
Tunaweza sema mi niko 21, labda nataka kudate. Ati sijui nini. Obviously hata kama tuna date no msee, si hadi na lead kwa marriage, unacheki? Hii ni ya kujibamba. Unacheki? Ah, sikiza, hii ni obvious, hii ni ya kujibamba, unacheki? Because hii time hii nika una date for fun, lakini venye juu venye binadamu tunajifanya vichwa ngumu, hatutaki kusema hivyo. Hii time unafanya ile ya kuhustle nini. So hata ukipata kagoshodo kako hapo nika kakujibamba tu uonekane huyu mtu.
Let me say
But mi kitu naweza sema kani relationship ya marriage, eh? Date na msee, okay, date na msee kitu ka 6 months hivi. 6 Unacheki?
To marriage.
6
Ah, sikiza, usikize. 6 months nile mmejua, sikiza, hiyo ni yangu. Nile mnajuana, unacheki?
Acheni opinion yake, acha malize opinion.
Nile mnajuana, mmejuana vizuri.
Kila mtu akona
Kusomeana.
After 6 months, after mmedate, obvious mshaanza kumangana, si ndio?
Yeah.
Dem sasa hiyo ndo anaweza move kwako. Unacheki? Kachali. Akuja akae kwako. Mchape mwaka ingine seme kaa moja na hiyo nusu yenye imebaki. Hiyo ndo time yani sasa mtakuwa mmejuana huyu ako aje, huyu ako aje. By the time mnachapa hiyo, iko hiyo ni miaka 2. So mimi yenye naweza sema ni miaka 2. Unaona?
Yeah, yani point yake.
Na msiogope uoga.
Aki mimi niko na point ingine.
Usiogope uoga.
Acha tu niseme, nataka nitaongea sana. So kwa madem, the decision ina lie na dem. Ka dem unafaa kujua if this guy is not responsible.
Z, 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 Z.
If this guy is Not responsible. Unafaa kuwa ulishamtoka because at this point we are not dating for fun, Carlos.
Ah, mimi nimesema hapo ina depend na age, unacheki?
Yeah, ina depend na age. But at this age, as long as 21, why would you date for fun at 21?
Sasa tuko 21 una date. Ah, 21 sina.
Okay, for a guy.
Okay, kwangu for a guy sawa. Mimi na date for fun.
Sawa, but for madem at 21, manzezi.
As a dem unaweza
If you are dating, you are dating for serious issues, for marriage.
Labda ni hizo 6 months mkishamaliza kudate na venye ame move on, hapo ndo utakuwa mshajua huu dem anajua kupika, venye pia yeye kawe ni mresponsible, unacheki vitu kaa hizo pia. Eh? Eh, manze.
Sawa, okay. Tani yangu, si ndio? Hadi muongee ilikuwa tani ya madem. Na muongea point yao, lakini hawajaguzia boy child. Boy child mimi nitawaambia mkisikia kitu yote husiana na marriage. Pale ni best, hiyo ni kifo bro. Sijiekelea majukumu hakuna.
No worry. No big chick.
Datini marriage inakuja baadaye. Na the best advice 20 years to 20.
So kwako hata 7 years si mingi.
Ah, yani Ni kidogo.
Ni kidogo.
Nilikuwa nasema 7 years, so kwako hata si mingi.
Si mingi.
Unajua Kento, mtu huyu anazaliwa na kona 20 years.
Kento, uko na miaka ngapi?
Hata mtu akikaa, by the way, mtu ina shida, mtu si marriage. Si ni kweli?
Ah, ah, usikie.
Eh.
Sawa, unasema
No, that's where kuna
Hebu
Mtu si marriage, eh?
That's where
Usee wa dem, ati juu yako na mtoi wako, that's bullshit.
Eh?
Usee wa dem ati juu yako na mtoi wako.
Tuna embrace, tuna embrace western life, sawa?
Hatuwezi pia embrace Western life.
Hatuwezi pia.
Hapa itakuwa hapa ni kwa mtoi. Hata kitu nimekuambia kwa ni kubonga.
Mike bro, acha ngoja wabonge basi.
Ngoja anabonga. Mimi naambiaga. Si kama warasta, as soon as possible mshaanza kudate.
Unaweza wana? Ah, mnaniangusha bana, mnaniangusha.
Eh, bas.
Mnaniangusha.
Acha niongee, let me talk about hapo kwa mtoi. First thing first, madem.
Bana, the moment ushamuita baby ashakuwa.
Eleweni.
Sikiza Carlos, sikiza nani, Joram.
Keni chini hadi
As long as ukipata mtoi, eh? Nataka mjue haimaanishi huyu chali lazima kuoe.
Kesho pia ni siku.
Umepata mtoi wake. Cause kuna mademu wako hapa nje kutrap maguys. Kunao wana kutrap na mtoi. So you should know your priorities right, manze.
Yeah.
Eh? And don't buy bullshit from guys.
Mm-hmm.
Men are very, very malicious people, and we know them.
Thank you. Yeah.
So don't buy any bullshit from these guys.
Bas, good. Good.
Eh?
Good.
Point.
So set your priorities and don't settle for less.
Bas.
Hmm?
Good.
If he can't manage you, songa kama injili.
Girl power.
Eh?
Okay.
Please, please, please.
Alafu pia hapo kwa mtoi.
Hata pia pande yenyu madem.
Mtoi asikuweke in a violent relationship. Ati uko na huyu chali juu ya mtoi. Mtoi mmoja asikuweke kwa violent relationship. Ati huyu mtu aishi kukudharau. Unaweza toka out there. Si out there si kuna foster fathers.
Na si ndio?
Yeah.
Utatoka.
Very good stepdad.
Ujijenge na upatane na mwanaume. Usikae hapo na mwanaume ati juu ya mtoi mmoja.
Bas. Mara mimi nitawaambia wacheni kuuse your words against your words.
No.
Umesikia? So kuuse your words against mmesema vizuri violence, umesikia? Umesikia? Huwezi kwa nyumba moja na violence, lakini mnakimbilia marriage. Unaona? Do you know the term marriage ni nini?
No, hatukimbilii marriage.
No, let's
Mnasema nimesikia nyinyi wenyewe mmesema 2 years, 2 years, 2 years, 2 years manzee we. Hata hajafika courtship. Courtship ni 5. The least ya courtship ni 5.
For real.
For real, ni Courtship ni 5.
Si ndio?
Sawa, but we are Africans, manze. Eh? Sisi, we have the society watching us. We have our parents watching us.
Sasa unajua
5 years ukuwe 35.
So you better make a mistake.
Si
The first child ukiwa ni 40.
Si ndio? Hata moja ni sawa.
As soon as possible, Never.
Kwani utoa demu wa 20 ukiwa 40?
Ukiwa 40.
Unaona ile group mnaenda nayo.
Lakini mtu kama mimi mwenye naweza penda kuona baby mama wengi naweza fanya nini? Advice.
Kwa Diamond.
Ah, hiyo topic yako ni baadaye.
Tafuta Diamond.
Tafuta Diamond akupe hiyo advice.
Ama kuta Uche pale kando, Uche atakwambia. Uche Ataka mawaidha nini?
Omoke kwanza.
Ya Simba.
Naweza post.
Baby mama.
Mtu anaweza post
Unaona tu personal. Kama personal nakupatia nakupeleka maraka. As soon as unaanza kudate na msee. Kwani unataka nini?
Bora just don't run into
Hata safari Hadi safari inaanza na step moja.
Chukua ngocha, chukua ngocha na
Ah, usinipitie mzee.
So guys, as you have heard, they have the opinions.
No. Mi bado Mi sijasettle.
Wengine ni 20 years.
Acha.
Ah, okay, literally 20 years okay ni mingi, lakini miche ningesema usikimbilie. 2 years si. 2 years no.
Oh, watu wa 6 months hapa hivi.
Marriage. Maje.
Hakuna juro kupata na msee pale unapata ile nyumba amsuku pamoja ni vita tu, ni violence.
Haina
Violence.
Eh? Alafu tena nikwambie nimekuja a lot of people wana mess their life na hizi relationship because wanaota itakuwa ataend in marriage of which hawezi. They in wrong, wako in wrong, wako kwa wrong nini relationship, ndio wanajiweza.
Me, I want you to understand this. Guys wanafaa
Hata mimi ndauliza swali simple, umedate wangapi so far?
I can't say. But Lisa,
Bas. Hapa niko sure hapo hivi hakuna msee hajadate watu wawili tu couple ako na relationship mbili mbili hapa. Kwanza unajua kuna tano. Ruth atuongee yake. Uche kwanza yupo point ni Uche point Uche muulize amedate wangapi.
Niko wangapi hivi super?
Siwezi bonga hiyo maneno lakini.
Bas. Sio point yangu, point yangu, wacha watu wache kujidanganya ati 2 years.
Wanajijua, wanajijua.
No. Hakuna story ya 2 years.
2 years ni more.
Si. Mimi hata mimi nasema yenyewe jienjoy in life mpaka time utafika wenyewe msee we.
Acha nikwambie, inakuwa hivi. Unaweza cheki venye
Hey, mtoto tuchangie hapa kama utusaidie.
Kupendana haikujagi ati ile first sight unacheki, wewe umenikubali anza kupendea.
Kama msikizie
Una learn unacheki. Una learn kupendana nini. Wenyewe kwa sababu ulianza tu kulana. Mkiwa pamoja. Unaweza enda tu wenyewe wenyewe before ifikie miaka 2. Eh? Sasa si mnaweza kuwa mshaoana.
Ndio, Uche anasema kitu ya maana manze.
Nini?
The moment
Acha ni kila kitu mtu anaongea ni Rex.
Acha nikwambie. Unajua itafika mahali
Content ina matter.
Kento na date huyo date wako, huyo demu yako akuwe open kwako. Na wewe umekuwa open kwake. What are you waiting for? Eh? Na mshakuwa open kila mtu.
Hiyo sasa that's emotional bonding.
Mbona ukae 7 years?
Hiyo ni emotional bonding.
Hiyo, acha nikwambie.
Umebond emotionally. Hamtangoja.
Mimi nitaambia tuongee kiunovel sawa.
Utastuka sana ukipata hiyo mbavu yenye ulikuwa uweke.
Hatuongei kiunovel na kiumovie, tunaongea reality.
Unajua unaenda kuishi na huyu msee kwa lifetime.
Ngoja, ngoja sana.
Bas, hatuongei
Unajua unaenda kuishi na huyu msee kwa lifetime.
Acha niwaambie kitu kingine.
Sawa, bro, tuongee kiusoap na kiunovel.
Amuingii kwa hii relationship, amuingii kwa marriage, mkuwe perfect.
Aye.
Yes.
Unaingia kwa marriage, mjirekebishe.
Bas, na with time ndio unajua msee wako mnaweza kuwe, mna weigh each other, si ndio?
Sasa Nikuulize, utashinda umedate msee mcorrectiana. Si muingie kwa marriage mjue shida za marriage ni nini. Mkuwa mkijirekebisha.
Lakini wacha nikwambie.
Tunajua.
Ukijiuliza kwa nini young marriages zina break, ni kwa sababu mzee hakuwa anajua mwingine vizuri. Hautajua flow ya huyu mwingine. Hautajua ukiniambia kitu kile itafanya nikasirike to a point naweza kuua.
Ndio maana
Umesikia kesi ngapi? Umesikia kesi ngapi za
ndio maana unaona kuna kuanga na seminars of people who are married.
Lazima
Unacheki? Go to those seminars.
Si watu wengi wako aware of
Si kila mtu
Muone kama mta grow up.
Si kila msee anaweza access hizo masemina, sawa.
Najua, acha nikwambie Ken.
Leo Deno ameongea kitu. Leo.
Bado point yangu ndio anajazia cheki.
Chukua point,
As soon as possible.
Leo tu unacheki, the moment unaingia hivi kwa relationship, lazima kila kitu kitakuwa perfect. Unacheki 20 years una date msee.
Ah, sisema 20 years. 20 years ilikuwa joke.
Hata 7 ikuwe time
Ilikuwa joke. Ah,
5 years courtship ni mob sana.
Ni mob. Morio.
Mimi naongea.
Ingia hapo ndani, eh? Kuna hawa wasee wenye wamekaa kwa marriage more than that.
Sawa, sawa.
Sawa, hiyo ilikuwa view ya kila mtu.
20 minutes, 20 minutes, I mean 20 years, siko nasema like something serious. Nasema mimi nilikuwa nasema take your time kwa relationship ndio ujue msee. Take your time as much as you can.
Ndio nimekuambia.
As possible.
Unaweza Tunaweza chukua opinion ya ule on the other side.
Hey, guys, guys, guys. So guys,
Unataka mtu alikuja akaacha nini yake kwako. Hata
So guys, this is a long discussion. Tukiendelea nayo tunaweza enda nayo mpaka usiku. So we are going to end this video here. We are going to do a part 2 if you like this video. So if you like this video, give it a like, subscribe, turn on the post notification button to get updated to every.
Video that we'll be posting, and follow us on our social media pages. Nita link za hawa pia. Mwafollow, na msubscribe.
Tropicalo Mtunyani,
Yeah, so this is it. Bye.
It is what it is.